Kwanza kabisa nami mniruhusu nimshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia kukutana hapa leo katika mkutano huu wa wadau wa masuala ya afya na lishe kupitia mradi wa lishe unaotekelezwa kwa mashirikiano kati ya Wizara ya Afya, Taasisi ya Benjamin Mkapa na Taasisi ya Zanzibar Maisha Bora kwa udhamini wa Shirika la Chakula Duniani. Na ninachukua fursa hii pia kuwashukuru waandaaji wa shughuli hii kwa kuona umuhimu wa kunialika mimi kuwa mgeni rasmi. Nasema asanteni sana. Mheshimiwa Naibu Waziri wa Afya, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, Taasisi ya Zanzibar Maisha Bora imekuwa ikitekeleza shughuli mbalimbali zinazohusiana na afya hapa nchini, hususan afya ya mama na mtoto, afya ya uzazi wa vijana balehe na kuzuia maradhi yasiyoambukiza. Hizi zote ni juhudi za kuunga mkono Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar katika kuhakikisha kuwa tunawezesha jamii kuimarisha afya ya msingi ili kufikia afya kwa wote ifikapo 2030. Tumekuwa tukishirikiana na Wizara ya Afya katika kuendesha kambi ya matibabu ya afya bure na kuwafikia wananchi zaidi ya 3,000 chini ya kampeni ya Afya Bora Maisha Bora. Matarajio yetu ni kuwafikia wananchi wengi zaidi katika kambi ijayo itakayofanyika kuanzia tarehe 4 hadi 8 mwezi Machi mwaka huu. Tunawakaribisha sana wadau wetu wa maendeleo, tushirikiane pamoja katika kambi hii. Na naiona kambi hii ni moja kati ya njia au mikakati pia ya kufikia taifa lenye afya bora, na swala zima ili la lishe tunalolizungumza hapa huwa tunalizingatia. Waheshimiwa viongozi, wageni waalikwa, takwimu nyingi zimetolewa hapa. Sina haja ya kuzirudia. Wote tumeelewa kwamba hali si shwari. Kuna jambo lazima lifanyike kuhusiana na lishe. Vifo vya kina mama na watoto bado vipo. Mimi nasema si haba, somehow kuna kupungua kwa aina fulani kutoka tulikotoka huko nyuma, kwa sababu kwa kweli serikali imeweka nguvu zake, jitihada ni nyingi, lakini kuna kitu nyuma yake. Manake serikali itajenga hospitali nzuri, italeta wataalamu, na hao wataalamu wa afya pia tutawanoa, watakaa vizuri, watafanya wajibu wao. Lakini kama mlivyomsikia naibu waziri alivyosema, kama mama ataingia leba na damu 4, basi tunahitaji miujiza. Hii hata ingekuwa iko London, hao wahudumu wa afya wangechemka na hospitali zote zenye vifaa vyote vingechemka, kwa sababu mama anapoingia kwenye leba mengi yanaweza yakatokea ya pale pale, complications. Mama mwenye damu 4 kuweza kuhimili complications za leba ni ndoto. Kwa hiyo hapo lazima kifo kitatokea. Kwa hiyo hili jambo tunalolifanya hapa ni muhimu sana sana katika kuokoa kizazi chetu. Hapo ninaongelea tatizo la vifo tu, lakini tumesikia leo, tumepata elimu kubwa sana kwamba lishe inafanya nini kwa watu, kwa watoto, toka kiumbe kinapoumbika mpaka mtoto anapokuwa akazaliwa akaishi. Basi kama hakuna lishe bora, mambo mengi yanaharibika. Waheshimiwa viongozi, mabibi na mabwana, takwimu hizi ambazo tumeshazisikia zinaonyesha uhitaji mkubwa wa huduma ya afya na lishe katika jamii yetu. Niendelee kuhamasisha utambuzi na matumizi ya mbinu mbalimbali endelevu za kuimarisha lishe kwa watoto na mama wajawazito ambazo zitachangia katika hatua za awali za ukuaji wa mtoto tangu mimba inapotunga.
Wakati wa ujauzito na baada ya kuzaliwa hadi kufikia umri wa miaka 2. Hiki ni kipindi ambacho ni muhimu kwa ukuaji wa ubongo wa mtoto, yaani siku 1000 za mwanzo wa maisha ya mtoto. Kuimarisha ushauri na upatikanaji wa huduma za lishe bora kabla na wakati wa ujauzito na wakati wa kunyonyesha ni muhimu katika kuzuia utapiamlo. Njia nyepesi ya kutumia ni kuimarisha lishe bora ngazi ya jamii au familia. Hatua za kuchukua ni pamoja na uanzishwaji wa bustani mboga mboga, bustani viroba kwa ajili ya kilimo cha mboga mboga unaolenga kusaidia familia kupata mboga mboga kwa urahisi ili kuweza kuimarisha hali zao za kiuchumi na lishe bora ambazo wahudumu wa afya ngazi ya jamii wameendelea kutoa elimu hiyo katika shehia zao. Pia kuna haja ya kuzingatia mwendelezo wa utekelezaji kivitendo wa siku ya afya na lishe ya kijiji chini ya mwongozo wa siku ya chakula na lishe vijijini. Mheshimiwa Naibu Waziri na viongozi mbalimbali mliopo, natoa wito kwa Wizara ya Afya kuhakikisha elimu ya afya ya lishe inatolewa katika ngazi ya jamii kupitia wahudumu wa afya ngazi ya jamii, community health workers, ambao kwa Zanzibar wanapatikana katika kila shehia. Pia tuhakikishe elimu ya afya na lishe inaendelea kutolewa katika kliniki zote za mama na mtoto tangu wanapoanza kuhudhuria kliniki mpaka umri wa miaka 5, yani ile antenatal care, na kutumia njia nyingine mbalimbali katika kufikisha elimu kwa jamii. Vile vile natambua jitihada za Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa kurasimisha mpango wa watoa huduma ngazi ya jamii. Ninaiomba serikali iendelee kuwatumia watoa huduma hawa ili waendelee kutoa huduma ya afya na lishe katika jamii zetu. Sambamba na hili, niombe Wizara ya Afya ihakikishe mwongozo wa kutayarisha na kuendesha siku ya afya na lishe katika ngazi ya shehia unarasimishwa, yaani ile Village Health Nutrition Day Guideline irasimishwe ili kuwe na mwendelezo wa hiki tunachokifanya. Kwa sasa tumeona mafanikio makubwa yaliyoletwa na wahudumu wetu hawa wa afya ngazi ya jamii ndani ya muda mfupi wa utekelezaji wa mradi huu. Ni vyema wahudumu hawa wakapewa mafunzo zaidi ya lishe kama walivyopendekeza wenyewe ili tupate matokeo mazuri zaidi. Na hili niseme ni kweli tuwape elimu inayostahili, na niongezee Wizara ya Afya tuwape elimu ya matumizi ya mwani. Siwezi kuondoka bila kutaja hili kwa sababu tuna samaki ndiyo protini, lakini tuna zao la mwani ambalo tumeambiwa na tunafahamu, tunasoma kwamba lina virutubisho vingi sana ambavyo mwanadamu anahitaji. Na kwa bahati nzuri sana kina mama wengi katika maeneo mbalimbali ya Zanzibar wanajishughulisha na ukulima wa mwani, lakini kwa makusudi zaidi ya kujipatia kipato. Lakini tuweke wazi yale faida nyingi za mwani ili hawa kina mama wajue sio tu kujiongezea kipato, lakini kujiongezea afya. Huyu huyu mama mkulima wa mwani ndio mwenye damu nne. Hiki kitu hakiwezekani. Wakati analima zao ambalo lina iron nyingi sana, ina iodine nyingi sana, ni virutubisho muhimu sana katika ukuaji wa mtoto toka akiwa tumboni. Kwa hiyo ni muhimu sana hilo pia tulifanyie utafiti na tuone ni kiwango gani cha mwani mama mjamzito au mtoto anaweza akala ikawa na manufaa kwake. Mheshimiwa Naibu Waziri wa Afya, Napendekeza pia Wizara ya Afya iunde kamati ya kitaalamu ya lishe kitaifa itakayoratibu shughuli za lishe ngazi ya jamii na kushirikiana na wadau mbalimbali wa maendeleo na wa kisekta ili kutokomeza kabisa tatizo la utapiamlo na udumavu kwa watoto chini ya miaka 5 na vifo vya kina mama wajawazito vinavyotokana na lishe duni. Na hii ninaungana na Mheshimiwa mgeni Naibu Spika ameliongelea. Kama tuliweza kuwa na kamati za kitaifa tukatungiwa mpaka sheria kuhusiana na masuala ya ukimwi, naomba tuibembe hii kama ajenda pia. Kilicho tayari tuna somo tumejifunza kwenye ukimwi, kilichofanyika kwenye swala zima la ukimwi kifanyike kwenye swala la lishe. Pia kuhakikisha katika uandaaji wa bajeti na mipango kazi yetu swala la lishe lizingatiwe na kupewa kipaumbele. Bajeti inayotengwa kwa sasa haiakisi kufikia malengo yanayokusudiwa katika kutokomeza utapiamlo kwa watoto na wajawazito. Nikitoa tu mfano, takwimu zinaonyesha kuwa mwaka 2021/22 bajeti iliyotolewa iliombwa kwa kiasi cha shilingi milioni 9,035,000 tu. Mwaka wa bajeti 2022/23 kiasi kilichoombwa ni shilingi milioni 129,440,000. Hata hivyo, kiasi hiki hakikuweza kutolewa. Hii inaonyesha kuwa bado kunatakiwa uwekezaji mkubwa kutoka serikalini na wadau na wabia wengine wa maendeleo. Bajeti ya lishe iwe ni hitaji la kisera. Hivyo nitoe rai kuwa eneo hili la bajeti tuliangalie kwa jicho la ziada ili kuhakikisha tunamaliza kabisa changamoto za lishe duni kwa watoto wetu wa chini ya miaka 5 na akina mama wajawazito hapa Zanzibar. Nichukue fursa hii pia kutoa wito kwa kina baba kuwa mstari wa mbele na kushiriki kikamilifu katika kuhakikisha familia zetu zinapata lishe bora. Kapu la sokoni linalorudi lazima liwe na makundi yote ya chakula kama tulivyoelezwa na wataalamu wetu wa afya na lishe. Tunafahamu kuna utamaduni wa kina baba kwenda sokoni na kuleta chakula. Basi ni vizuri na hii elimu iwafikie kina baba, wajue nini wanakileta nyumbani. Tunafahamu wanajitahidi sana, lakini wafahamu kuleta yale makundi yote ya chakula yanachohitajika nyumbani. Tunawaombeni sana, kwa maana ya kwamba katika mipango yetu yote na elimu yetu yote, akina baba lazima washirikishwe. Kwa sababu tumeona, nikiangalia hapa kwa haraka haraka, naona nafanya assessment mwenyewe haraka haraka, maeneo tuliyoyapanga ya kutoa elimu hii akina baba hawapo. Kwa hiyo Wizara ya Afya katika upangaji wa haya mambo lazima tutafute forum ya kuwapata kina baba waelimishwe kuhusiana na lishe bora ili wafahamu nini wanaleta nyumbani. Na kama wengi walionitangulia wamesema, si fedha, chakula tunacho. Zanzibar tumebarikiwa. Zanzibar tuna bahati ambayo tumepewa, tuna resources na Mwenyezi Mungu. Tumezungukwa na bahari ambayo inatuletea mwani, inatuletea samaki ambayo itatusaidia. Tuna ardhi yenye rutuba, tuna mashelisheli, tuna mananasi, tuna ndizi tu, yani sijaona tulichokikosa. Kwa hiyo tunachotakiwa tu ni elimu na kutambua umuhimu wa kufanya hivyo.
Mheshimiwa mgeni rasmi, kwanza naomba nichukue fursa hii ya kukushukuru sana na kukupongeza sana kwamba umekubali kubeba jukumu la kuhamasisha watu Zanzibar wale chakula bora ili tunusuru vifo visivyokuwa vya lazima vya mama na watoto. Nikushukuru sana Kwa sababu mie kama naibu waziri wa afya ndio parliamentary secretary, jukumu langu kujibu masuala ya baraza la wawakilishi au all affairs to do with parliament. Jambo moja linaniuma na kwa siwezi kulitamka, kusema vifo vya mama na watoto vimeongezeka. Inakuwa inaniuma, inanitouch, nataka nilie kwa sababu najua wazi jambo hili linaweza kuzuilika. Nchi za wenzetu zilizoendelea kama Marekani, Uingereza na nchi nyingine, vifo vya mama na watoto havipo kabisa. Lakini not only nchi zilizoendelea, nchi za Afrika kama Rwanda na Malawi, Ethiopia, Botswana, jambo la vifo havipo kwa wingi kama vilivyo Zanzibar na Tanzania. Unajifunza nini? Unachojifunza kwamba kumbe kuondosha kifo cha mama na mtoto asife ni lazima, linawezekana. Lakini kwa hapa kwetu imekuwa jambo la kawaida. Ishafika wakati sasa mama kijana akipata ujauzito anaanza kuacha wasia, anaanza kushahadia, mwanangu nikifa mumtunze, mumlee, jambo ambalo mama anakuja kuleta uhai inakuwa ni chanzo chake yeye cha kuondosha uhai wake. Ni jambo gumu, linauma, linasikitisha. Lakini sababu kubwa ambazo zinapelekea mama kukosa uhai ni sababu ambazo zinaweza kuzuilika, zinaweza kuepukika. Sababu ya kwanza, lishe bora. Hivyo kweli Zanzibar tunakosa lishe bora kwa mama wetu na watoto wetu. Nchi ambayo imezungukwa na bahari, nchi ambayo ina ardhi na nchi ambayo ina watu waweza kufanya kazi, lakini lishe bora unaambiwa hakuna. Vifo vingi, ukienda Mnazi Mmoja unaambiwa alikosa damu. Nilikuwa Micheweni juzi, mama kaja hospitali ana damu 4, ana mimba miezi 8. Nauliza mume wake yuko wapi? Naambiwa mume wake kaenda Dago. Mume wake ni mvuvi, kaenda Dago, kamwacha mke wake kwa hali kama hiyo, hampi chakula bora. Mama amepoteza uhai akiwa na mtoto wa miezi 9. Yaani jambo ambalo lilinifanya mpaka leo namuona mimi ndio niliyomfunika. Na vifo kama hivyo viko vingi, lakini kushukuru wewe kwa kujitoa na kukubali kuwa mstari wa mbele kuhakikisha kwamba tunapambana na vifo, na Mwenyezi Mungu atujisaidia tutaweza kuviondosha. Swala la lishe bora, mimi ukiniambia tutasababisha sisi wanaume, kwa sababu most of sisi wanaume Zanzibar ndio tuna jukumu la kulisha familia zetu. Lakini unaamka asubuhi unamwachia shilingi 3,000 mkeo mjamzito, anakwenda ananunua urojo shilingi 1,000, na mchana ananunua urojo, na jioni ananunua urojo ili aweze kusurvive. Lakini usiku kama umefurahi utamletea chipsi. Atawezaje mama huyo kusurvive? Atawezaje kuzaa? Hawezi. Lakini tunadhani kwamba lishe bora ni utajiri, kumbe lishe bora si utajiri. Dagaa la tonge kwa tonge Zanzibar limejaa, tembele limejaa, mtama umejaa, mayai ya kuku yamejaa, tena kuku wa kienyeji. Lakini vitu vyote hivyo hatuvitumii, tunaona kama ni vitu vya mtu mwenye uwezo, kumbe ni vyakula vya kawaida natakiwa tule. Kwa hivyo mimi kuna swala lishe bora la mama wajawazito, Mheshimiwa mgeni rasmi, na walaumu sisi wanaume ndio tunasababisha haya. Nadhani umefika wakati sasa Baraza la Wawakilishi kutunga sheria ya mama mjamzito anapokwenda hospitali hana damu, lazima mwanamume aitwe kwanza aambiwe, lakini ikibidi wanawake na watoto lazima mchukue sheria ya kumshtaki. Umefika wakati, vifo ni vingi vya mama wajawazito, vifo ni vingi vya watoto. Haiwezekani tukaishi hivyo, haiwezekani tukavikubali. Kwa nini mama wake zetu wafe? Kwa nini watoto wetu wafe? Kwa nini watoto wetu wafike pahali hawana afya? Kwa sababu walikosa lishe bora. Ndio tunapata watoto leo waliokuwa si watoto wazuri, si watoto wema. Kumbe sababu si wale watoto, sababu ni sisi wazee tulikosa kuwatizama walipokuwa wadogo, whereby it was our responsibility. Lakini sababu ya pili ni uzembe wa baadhi ya watendaji wetu katika Wizara ya Afya, madaktari, nurses, lakini si wote. Lakini sababu ya pili ni uzembe wa watendaji wetu ndio inasababisha vifo. Umemwona mama mjamzito kaja, Ataanza kumdharau, hampi attention. Na cha kushangaza basi ni mwanamke mwenziwe. Wanawake wengi wajawazito wanapenda washughulikiwe na kina baba kuliko kina mama. Atamnyari kama yeye hajazaa, kama yeye uchungu haujui. Kwa sababu ya pili, mimi ndio naibu waziri wa afya, ninajua ni uzembe, lakini Mheshimiwa Mama Mariam Mwinyi, hili jambo tunalifanyia kazi kikamilifu kuhakikisha tunaliondosha. Ma DC, ma RC, mahospitali yapo katika mawilaya yenu na mikoa yenu, ingieni. Kazi hii haiwezi kufanywa na Wizara ya Afya peke yake, tunahitaji msaada kutoka kila kona. Unapokwenda hospitali, umemkuta nesi, umemkuta daktari, kwanza hayupo kazini, hajafanya kazi yake ipasavyo, mchukulie hatua bila kumuonea haya, bila kumuonea vibaya. Lazima tutaweza kufika. Ili umuongoze Mwafrika lazima mtie wasiwasi. Ndio maneno ya Mandela, kumuongoza Mwafrika mtie wasiwasi. Lakini sababu ya tatu, ukosefu wa elimu wa kina mama. Nini ale? Ale vipi? Hawajui. Hilo ni jukumu letu Wizara ya Afya, tunaendelea kulifanya, lakini tunakushukuru sana Mama Mariam Mwinyi kwa kuwa mstari wa mbele katika kuhakikisha kwamba tunawapa watu wetu elimu. Mheshimiwa mgeni rasmi, cha kushangaza na cha aibu kwamba umefika wakati sasa hata wanaume wanasafura. Yes. Juzi Mnazi Mmoja pale walitakiwa wanaume waje kuchangia damu, wakaja watu 14, watu 11, watu wote hawana damu ya kutosha, wao wenyewe wanasafura. Yes. Sasa kwa sababu hatuli lishe bora. Sasa unakwenda unajiuliza tunakwenda wapi ikiwa sote tuna safura? Mwanamume una safura, mkeo ana safura, mtoto wako ana safura, hatuli chakula bora.